Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastajiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah wa la tu'amilna bima taliqu bina fa innana al-'asuna mudhnibuna al-mukhti'un wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun ra'ufun rahimun. Fanashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa 'azimana wa nabiyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Dhakkirna ma nasina mu'allimna ma jahilna wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Wujubu shukri wal istighnai wa tarki shakayati ala almar'ati li zawjiha. Tunaondokea sehemu gani? Ayatuha almar'atu salihatun, ewe mwanamke unayetaka kuwa mwema, unahitaji kuingia katika gurupu la wanawake wema, kwa sababu ikishakuwa haya yote unayo, basi tena ushakuwa tayari. Kwa hiyo yule aliyekuwa hanayo haya ndo anaambiwa kwamba anahitaji kuwa mwema, basi afate haya ambayo yanatajwa humu. Lakini pia si wanawake tu, bali na wanaume. Anasema i'lami, tambua kwamba anna almar'atan, hakika ya mwanamke, idha lam tashkur zawjaha, anapokuwa hamshukuru mumewe, lima a'taha, kwa kile alichompa, bal tashku, isipokuwa anachokifanya mwanamke huyu, tashku, anamtia mashaka huyu mwanamme, watalumuhu, na kumlaumu tu, Wala tara qalilan kathira, wala haoni kidogo alichopewa kuwa kingi. Wala tastaghni, wala hatosheki. Wa kullama tara, na kila anachokiona huyu mwanamke tuujibuha, yeye akipenda tu, kila anachokiona basi yeye kizuri apatiwe, kama hakijapatikana vita. Falmar'atu ala hadhihi alhay'a, mwanamke katika hali hii, mwanamke mwenye tabia hii, mwanamke huyu takunu minalladhina, ataingia miongoni mwa wale wanawake ambao la yandhuru Allahu ilaihim, Allah hatawaangalia wanawake hao yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hatawatakasa na adhabu, wala hatawatakasa akawasamehe dhambi zao, wataendelea kuwa na madhambi yao. Wala hum adhabun alim, watapata adhabu yenye kuumiza. Naudhu billahi min aladhabi alalim ya Rabb. Tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na adhabu iliyokuwa inaumiza na hata isiyoumiza. Adhabu ni adhabu tu. Kwa Allah hakuna adhabu ndogo. Allah ni mkubwa, Allah ana nguvu, basi hana adhabu ndogo, hana adhabu ndogo. Kama unavyoona kila gari likiwa kubwa na ajali yake inakuwa kubwa, likikugusa tu umesalimika kutoka roho, mfupa utakuwa huna, au sio? Na kila meli ikiwa kubwa baharini, basi na mrama wake ni mkubwa. Kwa hiyo ukasema kwamba adhabu ndogo ndogo hazisumbui. Kwa Allah hakuna adhabu ndogo. Kuhesabiwa tu na masala tu mtu atakayeulizwa mbele ya Allah, basi atatamani mtu kwa masuala atakayoulizwa bora asingefanya lolote hapa duniani baya. Kuhesabiwa tu. Nasema baadhi ya riwaya kwamba wale waliopewa utawala wakatawalishiwa watu, ikiwa ni raia, ikiwa ni watoto, ikiwa ni mke, ikiwa ni chochote kile, we ni mtawala tu. Kullukum rai, sawa eh? We ni mtawala tu popote utakapokuwepo. Basi hesabu atakayohesabiwa kwa wale aliyowatawala, atatamani mtu asingetawalia hata kuku mmoja. Atatamani mtu asingetawalia hata kuku mmoja, asingemtawalia. Kwa hiyo kwa Allah hakuna adhabu ndogo, hakuna adhabu ndogo. Allah tukinge na adhabu zote na siku ya Kiyama, hatari sana. Ayatuha almar'atu saliha, ewe mwanamke mwema, i'lami, tambua, anna almar'ata idha lam tashkuru zawjaha, hakika mwanamke atakapokuwa hamshukuru mumewe. Na hii si mwanamke tu jamani, shukrani ni kitu kikubwa sana kati ya mtu na mtu. Shukrani mpaka Allah akafikia mahala akaikataa shukurani ya mtu akimshukuru yeye ikiwa hana tabia ya kuwashukuru watu wenziwe. Allah anakataa shukurani yake. Allah anasema Rasulullah, la yashkurullaha man la yashkuru nas. Shukurani yake Allah haitaki mtu ambaye hana tabia ya kuwashukuru wenziwe. Sasa mtu mmoja mmoja tu, achilia mbali mume, achilia mbali mke ambaye umemwoa. Si mume tu kwamba anataka kushukuriwa, hata mke anataka kushukuriwa. Tulipita katika darasa iliyopita tukasema hivi, anataka kushukuriwa. Na kuna vitu vingi, kuna vipengele vingi, kuna maeneo mingi ya mtu kuleta shukurani kwa mke au kwa mume.
Lakini zaidi mwanamke ni katika wajibu wake kumshukuru mumewe. Ikiwa mwanamke hamshukuru lima aataha, kwa kile ambacho amepewa. Mwanamke amepewa kitu anaona si lolote si chochote. Na mtu wa design hii ni mbaya sana, na ndio maana Allah akamwahidi adhabu yenye kuumiza. Mtu wa design hii ni mbaya sana. Mtu ambaye wewe unamfanyia wema kisha ule wema wako anauona si lolote si chochote. Umejipiga huko, umehangaika, umehangaika, umenunua kihafu, umekileta, hafu gani hili? Quality gani? Au sio? Kama karatasi bwana. Fulani juzi pale kanunuliwa mumewe pale, hafu nzuri kama nini? Wenda nunulia kidaiki. Jua hapo hakuna mke shehe. Huyo mke ni wa huyo jirani yako, sio wako wewe. Hashukuru, haridhiki. Allah hekima yake yote na elimu yake yote aliyokuwa nayo na mapenzi yake yote anayotupenda, lakini watu wa design kama hii amefika mahala akawachukia. Kama huyu anavyomchukia, wako na wengine aliwachukia. Tukisoma historia ya wana wa Israeli tunaona ya kwamba Allah aliwaneemesha akawabembeleza, haki ya kuwabembeleza, lakini alifika siku akafanyaje? Akawalaani, akawachukilia mbali. Ndiyo adabu na ndiyo malipo na ndiyo utaratibu kwa mtu kama huyu. Tunaelewana? Huyu haoni shida kukuua. Huyu ni mtu mbaya, na akiwa ni mwanamke ndo uko ndani naye ndo mbaya zaidi. Hatari sana mtu asiyejali juhudi yako, hata kama ni ndogo, huyo mtu hafai. Na tabia hizi ndivyo tulivyo takriban 90%. Hakuna mtu anayejali juhudi ya mwenziwe, hamna. We juhudi fanya utakavyofanya, atatokea mtu dakika moja tu, umefanya juhudi pengine we mwezi mzima, masaa mawili, atatokea mtu dakika moja tu anavunja juhudi yote ile, anavuruga, sema hamna lolote hapa, hamna lolote hapa. Kama ni kitabu atasema kitiwe moto, kitiwe mkojo, atasema hivyo. Aliyekuwa kakipenda sana atasema msisome kitabu hiki, hakifai. Juhudi mtu kaifanya miezi mitatu, mwaka nzima, wewe unakuja kuivuruga dakika moja tu. Hizi ndio tabia zetu tulizokuwa nazo kwa sasa hivi. Hakuna mtu anajali juhudi ya mwenzio. Ukimwona mtu anajali juhudi yako, huyo mtu ishi naye, huyo ni mtu. Allah amesema mwenyewe kwamba fanya mambo mazuri kwa mtu anayekufanyia mabaya. Ukifanya mazuri kwa mtu anayekufanyia mabaya, basi hili itakuwa sababu ya yule unayemfanyia mazuri aache yale mabaya yake akupende. Hii ni dawa kwa mtu aliyekuwa anakufanyia mabaya. Sasa mpaka mtu umetumia dawa hii aliyoitoa Allah na haponi, basi huyo bwana jua ana upungufu wa kinga mwilini, haponi. Nafsi yake ina upungufu wa kinga, haifai huyo mtu hafai. Mpaka dawa hii aliyoitoa Allah haponi. Yeye anakufanya mabaya, wewe unamfanyia wema, lakini haponi. Huyo mtu hafai, ni hatari sana, kaa mbali naye. Tunaelewana eh? Allah yeye mwenyewe alifika mahala akakaa mbali nao wana wa Israeli, pamoja na mapenzi yote aliyokuwa nayo kwao, alikaa mbali nao. Na Musa na yeye akafika mahala akajitenga nao, akasema Allahumma fafrik bainana wa baina alqauma dhalimin, tutenganishe na watu wa design kama hii, basi bora bora basi. Inni la amliku illa nafsi wa akhi, mie sina ninachokimiliki isipokuwa ndugu yangu na mimi mwenyewe. Hawa wengine hatuwawezi, acha tufarikishe. Allah naye akamwambia basi kama Ushachokana nao na mie pia nishachokana nao. Akawalaani, akawalaani, kisha akawanyang'anya na ile nchi, wakaambia si yenu tena, na adabu yenu mtaendelea kuishi nyinyi, mtakuwa hamna kwenu. Kwa kule kutokujali ihsan waliofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yote waliokuwa wanaelekezwa wao hawataki. Idha lam tashkuru zauja, mwanamke atakapokuwa hamshukuru mumewe, lima a'taha, kwa kile alichompa, bal isipokuwa anachokifanya, tashku, anamtia mashaka kwa ulimi wake, shida, matusi, maneno machafu, mpaka unakaribia nyumbani kwako, kwanza una sita, unaanza kusoma na kul huwallahu bismillahir rahmanir rahim kul a'udhu birabbin nas malikin nas. Unaingia kwa nani? Kwa mke, unasoma kul a'udhu birabbin nas, labda huenda ukapata afadhali. La ilaha illa Allah. Anamtia mashaka kweli kweli. Watalumuhu, na kazi yake kumlaumu tu, kila anachokifanya sicho. Jumba gani hili bwana? Hili jumba hili. Jumba halina hata TV. Ati kwa sababu hamna TV. Jumba gani hili bwana? Jumba hali redio hiyo kila siku kila vipindi ndivyo hivyo tu, akitoka shehe huyu aingia shehe huyu, mawaidha tu. Redio gani hiyo? Anafunga. Mshenzi mkubwa. Hakuna unachokiuliza ukajibiwa sahihi. Ile ukimuuliza vipi, umeshapata kuswali kidogo? Akwambia mimi ni Mkristo, si swali mimi. Mkristo aswali. Huyu mwanamke kweli utaishi naye kweli? Kazi yake yeye ni kumlaumu na kumtia mashaka tu. Wala tara qalilan kathira, wala haoni kichache alichopewa kuwa ni kingi. Akipewa 5,000 matusi yanaanzia hapo, kapewa 5,000. Nampa 5,000 mie? Haya, nikupe shilingi ngapi we? Kwani we Hassan huwa kupewa shilingi ngapi? Hebu sema. We Hassan huwa kupewa shilingi ngapi? Na kama wewe wakupewa 10,000, hebu nipigie hesabu toka ulipozaliwa kule mbaba yako na mama yako mpaka leo una shilingi ngapi kama wakupewa 10,000? Maana tukizipigia hesabu wakupewa 10,000 wewe utakuwa na nyingi, si ndio eh? Ziko wapi? Tufanye hesabu. Pengine kwao kapewa, alikuwa asubuhi anagawa ya urojo 300. Mimi nakupa 5,000 na dharau. Lakini pia tugeuze upande wa pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema jamani, liyunfiq dhu sa'ati min sa'atihi. Ukiwa umekunjuliwa kaka, na wewe acha ubahili. Sawa eh? Toa kwa vile ulivyokunjuliwa. Ni sadaka hizo. Kila ukitoa, asema Rasulullah sallama, hakuna sadaka bora kuliko mtu ile aliyoitoa akampa mkewe, akawapa watoto wake. Hii ni sadaka katika sadaka bora. Ndio tunamuona yule sahaba mmoja, baba yake katoa sadaka, kenda kuipeleka kwa mtu itolewe ile sadaka. Mtoto mtu katoka kenda kaichukua. Ambaye akaniambia baba, ile sadaka unipe. Akapewa, akarudi nayo. Alipofika akamwambia baba, nishaichukua ile sadaka hii hapa. Akakasirika, mimi nimeipeleka kule itolewe, wewe unakwenda kunaichukua? Mtoto mbaya sana we. Akachukua kesi akaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, huyu mtoto hatari sana. Mimi nimetoa sadaka, nimepeleka sehemu itolewe, yeye kenda kaichukua. Akauliza, yeye umeenda kuichukua? Sema yeye ameenda kuichukua. Sisi twastahili zaidi kupewa sadaka kuliko hao wengine waliokwenda kuwapa. Tunasema naam, sahihi. Akaambia usiwe na wasiwasi, kile ulichokuwa unatarajiwa kulipwa kushapewa. Si shida yako malipo? Kwani we shida yako ni kupata malipo Au shida yako ile sadaka yako ifanywe kitu fulani? Maana na sisi hapa tuna matatizo eh? Unataka kwamba ukitoa sadaka yako mpaka uone imfanyiwa kitu. Wewe si shida yako malipo, ushapata tayari. Sawa. Na wewe uliyepewa, na wewe usije ukasema sikashapata malipo, au sio? Basi subiri mimi nisogeze. Kila mmoja jamani anatakiwa awajibike kwa mujibu wa utaratibu. Tunafahamiana eh? Mtume akamwambia ushapata kile ulichokusudia katika malipo tayari ushapata. Na akamwambia naye mtoto ulichochukua ni chako, si sadaka. Sadaka apewa mtu yote tu. Akaambia lakini sadaka bora ni ile mtu ameitoa akawapa watoto wake nyumbani. Sadaka bora ni ile mtu ameitoa akampa mkewe. Kwani kuna tatizo gani kama anatumia 10,000 ukampa 15, ukampa 18, ukampa 20? Mpe tu. Ataenda atajisifu kwa namweka hapa, au sio eh? Animwagia tu, nikisema tu, nikikohoa tu, haya mama uniweka hapa kweli. Kila mmoja anatakiwa atoe vile alivyojaliwa na Allah. Na yule ambaye amekadiriwa, Allah anasema waman qudira alaihi rizquhu falyunfiq. Na yule alokadiriwa naye atoe vile alivyokadiriwa. Sasa na wewe ukimwona mchunguze mume wako, mpeleleze, wewe unamsoma. Akiwa na kingi anakupa kingi, kubali. Akiwa na kidogo akikupa kidogo pia kubali. So ana kidogo akupa kidogo, unaleta shida. Wala tara qalilan kathira, hata ukimpa kingi yeye anaona kidogo tu. Lakini mwanamke bora ukimpa 3,000 anashukuru, anasema alhamdulillah, Allah kujalie upate zaidi kuliko hii. Najua ukipata utakuja kunipa zaidi. Hasa ukiambiwa maneno haya, hata kama na wewe jidume korofi, utabadilika. Sema yule mwanamke hata ukampa 1,000 yeye anashukuru tu, au sio eh? Utabadilika. Na wewe hata ukiona hubadiliki kwa dawa hizi alizozitoa Allah, na wewe mkorofi. Lazima tubadilike na tupone kwa dawa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitoa. Wala tastaghni, na wala mwanamke huyu hatosheki kwa huyo mwanamme. Wa kullama tara tujibuha, na kila anachokiona anakitaka. Ukitoka naye ukianza tundaua mpaka huku, kashataka vitu vya fika 50, na kile kijora kile nakitaka, na ile sidia ile naitaka, na lile hafu lile zuri na kwambia, na ule mtandio ule, kashataka vitu kuliko 50. Ukipiga thamani yake 300,000, bwana mkubwa una 5,000 mfukoni, unaishije? Unaishi vipi? Ukifika nyumbani huko hakulaliki, midukuo na matusi. Unamkuta mtu anatazama mpira wa Simba, ukimaliza wa Simba unakuja wa Yanga, ukimaliza wa Yanga unakuja wa Azamu, ukimaliza wa Azamu sasa hapana mpira tena, abaki pale pale kwenye TV ashangaa tu hivi, kwani ushamaliza? Harudi, hakurudiki. Usifikiri wote wale wanakwenda kwenye mpira wale wanataka kwenda kwenye mpira. Huko majumbani hakukaliki. Saa 6, 6:30 ndo aingia ndani, saa 10 Allahu akbaru safari. Alimradi tu aambiwe na mimi nina mke kule nyumbani basi. Lakini hakuna ndoa yote ilikuwa. Falmar'atu ala hadhihi alhay'a, mwanamke mwenye tabia kama hizi, mwanamke mwenye tabia kama hizi, takunu min alladhina la yanzuru Allahu, ataingia kwenye kundi la watu ambao Allah hawaangalii, ilaihim, kuangalia watu hao, yauma alqiyama, siku ya kiyama, wala yuzakihim, wala hata watakasa, wala hum adhabun alim, watapata adhabu kali sana. Naudhu billahi min adhabil alim. Waalami aidan, tambua tena vile vile, ayuma mraati, mwanamke yote, adkhalat ala zawjiha alghamma fi amri nafaqa, aliyemuingizia mumewe alghamma, akamuingizia shida katika moyo, sawa, huzuni ile iliyokuwa kubwa, fi amri nafaqa, katika jambo la kupewa. Mpaka sasa mwanamume tena ikawa hajui hata afanye nini, anajisikia shida tena kutoa pesa, akampa kila anachompa hatosheki.
Kwa hiyo nakaa nafikiria sasa mimi nimpe nini? Au kallafathu, au huyu mwanamke akamlazimisha huyo mwanamme ma la yutiquhu, jambo asiloliweza. La yakbalu Allahu minha sarfan wala adla, mwanamke huyu Allah hamkubali sarfan wala adla, chochote kitakachokifanya hakubaliwi. Sarfan, sarfa maana yake ni ile kwenda huku kwenda huku. Adlan ni kutoa chochote kile atakachokitoa, atakachofanya chochote. Kwa ufupi, huyu mtu akubaliwi. Aswali, afunge, afanyeje, atoe sadaka, afanye nini, Allah hakubali. Kwa hiyo ana kazi mwanamke ya kutengeneza mazingira ya kutoa ghamun, huzni iliyokuwemo ndani ya kifua cha nani? Cha mume. Tena aitoe hata kama hajaiingiza yeye, sawa? Hata kama hajaingiza yeye. Umetoka huko umerudi, tumefika umeshangaa hivi. Wakati mwingine unabwana dua, pengine chakula kishaiko hapo, unaangalia hivi, apita hapo akutizama, ajua huyu jamaa ana jambo. Basi yeye anaweza kukwambia washangaa hata bado. Hapo jua hamna kitu, hamna kitu. Hana uwezo wa kutoa huzuni iliyokuwemo katika kifua chako, hana uwezo. Sasa na yeye tena atakuingizia tu. Akikwambia hivyo tu tayari kashakujazia tayari, unajua sasa twende wapi tukapate ushauri. Humu ndani ndo hamna. Lakini at least ukionekana umeduaa ukaulizwa, haya vipi tena, mbona hivyo, au sio eh? Angalau unajua kumbe ananiangalia angalau. Hizi ni kazi zao. Mwanamke anatakiwa akimuona tu mumewe amekaa ameshika kichwa, kuna mkao ukikaa kila mmoja anajua kwamba huyu jamaa ana jambo, si ndio eh? Anatakiwa akuulize. Lakini si mwanamke tu, hata sisi wenyewe kwa wenyewe tusomane mazingira. Ukimwona mwenzako amesawijika uso, haelewi elewi, natakiwa umfuate umuulize, sawa? Umuulize, vipi shekhe, mbona hueleweki eleweki, kuna tatizo gani? Atakwambia. Kama la kukwambia si la kukwambia, atakwambia hamna jambo. Ndio utaratibu. Na ukishauriwa na wewe shaurika. Ametuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukishauriwa ufanye nini? Ushaurike. Ukinasihiwa unasihike. Kwa hiyo hatakiwi kumtilia yeye huzuni, wala akimuona amekaa na huzuni hatakiwi kukaa bila kutoa ile fikra aliyokuwa nayo. Haya, tatizo nini bwana mkubwa? Maana yake naona kwa kweli mtihani uko leo na nimekoswa na ajali, sijui fulani ananidai, kanikamata kanipeleka jela, alimradi kesho kaniambia lazima nimlipe, sijui tena nafanyaje. Au sio? Ukiambiwa sio na wasiwasi, hayo mambo madogo tu. Allah subhanahu wa ta'ala kesho asubuhi ukiamka atakupa riziki tu na utapata, wala usio na wasiwasi. Basi hata kama hujapata, wewe utaona umepata, kwa sababu ile kauli imetoka mahali husika, imetoka mahali ndipo, na imetolewa kwa insafu, sio ile ya kusukumiwa. Imetoka kwa insafu kabisa. Yale maneno yake tu yatosha kwa Allah kukupa kweli riziki, yanatosha, na yanatosha kuitwa ni dua. Unatakiwa uitikie amina ya Rabb, basi kesi imekwisha. Lakini akiwa hawezi kuyafanya haya, huyo mwanamke hana uwezo, hana uwezo, ndoa hajaiweza bado, atakiwa arudi tena akafundishwe nini ndoa. Wujubu atajannubi almar'ati min al-la'nati bi ta'ati zawjiha bima la ba'sa bihi. Uwajibu, wujubu, uwajibu atajannub wa kujiepusha almar'ati, kujiepusha mwanamke min al-la'na, kutokana na laana, asije akalaaniwa. Ajiepushe mwanamke asilaaniwe na Allah Bitaati zaujiha, kwa kumtii mumewe. Akimtii mumewe huepukana na laana, akiwa hataki kumtii mumewe huingia katika laana. Bima la ba'sa bi, tena kwa mambo yaliyokuwa la ba'sa bi. Ukiambiwa jambo la ba'sa bi, manake hata si kubwa. Tunaelewana eh? Ni kosa lakini sio kosa kubwa. La vipi? La ba'sa. Sawa eh? Hata haya anatakiwa mwanamke ajikinge nayo. Bima la ba'sa bi, kwa mambo ambayo hata yale yaliyokuwa madogo madogo si mabaya, basi atakiwa ajikinge nayo, kwa sababu hayo hayo yanaweza yakapelekea akalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. An Talqi bin Ali radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha daa rajulu imra'atahu, atakapomuita mwanamme kumuita mkewe, ila firashihi, kwenye godoro, falam ta'tihi, akawa hakumwendea, fabata ghadban, yule mwanamme akalala kasirika, alaiha, kumkasirikia mkewe, la'anatha almalaika, huyu mwanamke ulaaniwa na malaika wote, hatta tusbiha, mpaka kuche, aendelea kuwa na laana. Hebu ufe kwenye usiku huu inakuwaje? Unakufa kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Radhi huna, la tukbalu Allahu sarfan wala adla, hakubali chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tusbiha, mpaka kutakapokucha. Sio kutakapokucha kwamba ndio ile laana ishaisha vo, mpaka mwanamke yule atakaporudi akenda akavunja zile hasira za mumewe, ndo laana inafanyaje? Inaondoka. Hai kija ikipelekea akiachika, anakuja kuivunja vipi tena laana ile? Hebu wawe makini. Sharh alhadithi anasema idha daa rajulun imra'atahu ila firashihi, atakapomuita mwanamme kumuita mkewe kwenye godoro lake, liqadha'i watarihi, kwa ajili ya kutekeleza shida yake huyo mwanamme, falam ta'tihi, akawa hakutekeleza, hakutaka kwenda, ai falam tajibu, hakumuitikia, liyaqdhi watarahu, kwa ajili ya kutekeleza hiyo watari yake, shida yake, alaiha, kwa mkewe, min ghairi udhurin, pasi na sababu, pasi na udhuru shari'i, udhuru wa kisheria, sio udhuru tu mimi manake udhuru ni udhuru gani wa kisheria? Kal haidhi, kama vile hedhi, sawa wanifasi na nifasi. Hivi vitu hatakiwi kuitikia, lakini sio kuitikia kutokuitikia moja kwa moja. Kwenye hizi ataitikia kwa baadhi ya maeneo na baadhi ya maeneo atapeana taarifa wenye wote wawili, kila mmoja anajua. Liannahu, kwa sababu hina idhin, wakati huo wa period hiyo na nifasi, la haqqa, hakuna haki min alistimtai, katika kustarehe, illa bima fawqa alizari, isipokuwa kile kilichokuwa juu ya izari. Izari inafungwa hapa, sawa eh? Kwa hiyo kilicho huku juu chote ni haki, huku chini hakutakiwi. Ndivyo alivyokuwa anafanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hiyo asije akasema mimi bwana niko hivi bwana, kwa hiyo funga izari mama, sawa. Usije ukamkosesha mtu kila kitu. Man la yudraku kullu la yutraku jullu, wanasema katika sheria eh? Kisichopatikana chote hakiachwi chote, au sio? Sasa wote sipati, lakini nusu unapata hapo hapo nusu. Kuna watu ndio kama hivyo wana tuite nini? Kibla. Wana kibla. Maana kibla ni kimoja tu eti. Baitul Maqdis haipo tena, si ndio eh? Ni hiyo hiyo Maka tu. Kwa hiyo kila siku yaelekea Maka tu. Sasa Maka ndio hivyo sasa, imechafuka, hakuelekei tena. Inakuwaje hapo? Utabidi uende mpaka Jida, usije ukaingia pale Al-Kaaba. Subhanallah. Allah amesema tuoe wawili mpaka wanne. Wewe mpaka leo na mmoja.
Na mke mmoja shehe, mke mmoja nusu ya ujane wanasema Waswahili, na ni kweli, kwa sababu katika hali kama hii wafanyaje sasa? Wende fawqa izari, fawqa izari wakati mwingine haitakutosha shekhe, na hiyo fawqa izari pengine unaweza ukanyimwa usipewe, kwamba hapana fawqa izari hapa mimi bwana ni mchafu bwana. Wengine wanajiona kwamba akishakuwa vile ndo mchafu hasogelewi, wana itikadi zile za Kiyahudi. Kwa hiyo umsogelei utakoma. Lakini ambia basi mimi naelekea huko, tukua baskeli yako taratibu unaondoka zako. Allah anatujua, ndio maana akayasema haya maneno, habahatishi. Tunafahamiana eh? Habahatishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tusibahatishe katika maisha. Kwa hiyo anatakiwa aende kwenye fauka al-izar kipindi kile. Tunafahamiana? Ni kosa kubwa sana kumwendea mwanamke akiwa katika hali hile katika sehemu zote, ni kosa kubwa, na wala si kama vile wanavyosema wenzetu Mashia kwamba ukiwa huku ndo kuna mambo mengine basi unaweza ukageuza gari, au sio, maringi ukaweka juu. Ile kitu haiko katika sheria, haipo katika sheria. Na hata wao wanasema tu, lakini hawakubaliani nalo, kwa sababu mwanawe mtu hakubali kufanyiwa, hawakubali kufanyiwa. Lakini ukiwagusa wanakupa na nini? Na ushahidi na aya kabisa. Ishanyumburuliwa ikavutwa watu wanakotaka basi. Na wewe kama nkipofu ndo huoni, ndo na kweli shehe kantoa aya. Maana sisi tuna maradhi ya aya Ishatolewa aya tu, shehe kantoa aya basi, bila kuweza kujua kwamba hiyo aya iliyotolewa kweli yazungumzia hilo au haizungumzii hilo. Uwezo huo huna, basi shehe akishatoa aya basi. Kwa ufupi, inatakiwa mwanamke akiwa katika hali hile afunge izar, mwanamme atatumia juu ya izari, huko chini hatakiwi kufika tena, ni kosa kisheria. Wala asije akamgeuza mkewe, ni kosa kubwa sana. Sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fa idha wajadtumuhu, mtakapowakuta watu yafaalani fi'la qauma Lut, wanafanya kitendo cha watu wa Lut, faktulul qaf alfa'ilu wal maf'ulu, mfanyaji muweni na mfanywaji muweni. Lakini mke wangu, hata kama mke wako hapajavuliwa, tunaelewana eh? Ni kosa kubwa sana. Pamoja na kwamba leo dunia inapiga kelele kwamba iruhusiwe, si ndio eh? Wanasema tu kichuki walizokuwa nazo kwa kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wenyewe wanasema wakiwa wanajua kwamba hili si sawa, wanajua. Kwa anasema kwamba atastarehe mwanamke huyo bima fauka al-izar awil maradhi, au huyu mwanamke akawa ana maradhi almani'i, yenye kuzuia minalwusuli ilaihi, kumfikia. Unafahamiana? Hana uwezo wa kukaa na mwanamme, ana maradhi, ana ugonjwa. Kuna maradhi mwanamke akiwa nayo basi inakuwa shida kufanya tendo la ndoa, hawezi. Yako mengi, kuna mishipa, sawa eh? Kuna mishipa, kuna maumivu makali yanaweza kupata mwanamke, au sio? Kuna mishipa ile inakuwa inatoka kama bawasili fulani, sawa, lakini inatoka kwa mbele. Wanasema kwa kule kwetu sie sijui mshipa gani, sijui nimesahau, unakuwa unatoka. Kwa hiyo hapo mwanamke hawezi kumsogelea mwanamume hata kidogo, hawezi. Huu bwana unatibiwa kwa kuku au shirki, kupata jogoo au kuku hata mdogo tu, kisha unamchinja yule, unampika kwa dawa, Bakalhadi manamane kamna al-aswad haltiti, kitunguu thomu na haba soda. Watahifadhi hapo. Na samli ya ng'ombe pika ile, alafu mpe ale. Lakini utaratibu unampikia mkono kutoka huku mpaka huku na huku mpaka huku, na kichwa na miguu na kiuno, ili bupuru la katikati hali. Inshallah atapona. Umetoa macho hapo. Wakati mwingine wote mnasinzia sinzia. Nyie kwa dawa nyie. Hii inaondoa ule mshipa Nakwenda unayayuka ule taratibu, inaondoa. Na biidhnillahi taala hauji tena. Sawa? Ikiwa ni maumivu labda pengine ukienda pale kuna maumivu kama kwamba anachinjwa. Kule madukani kuna mti unaitwa muwa vikali, duka la jina la madukani hilo. Jina la kwetu sisi mdimu msitu. Chemsha na tangawizi na ubani ule, alafu wanakunywa na kutawaza tawaza, basi atapona biidhnillahi tabaraka wa taala, atakuwa haumii tena na ile interest itarudi. Alafu watakiwa kula sana vitunguu, bamia, vitango na vitunguu thomu, ale sana, kwa sababu ile inakwenda kurudisha ule ute, sawa eh? Inakwenda inarudisha ile kwa haraka sana. Basi yale maji yakipatikana na maumivu yanafanyaje? Yanaondoka. Hadhihi hadiyati lakum.
Yaani mizizi kinyume chake.
Mzizi ukienda tukisema tunipi unapewa. Nasema ya kwamba wa awil maradhi almani, au maradhi yanazuia. Na hapa jamani, wanaume jamani, sisi tumeambiwa qawamun, wasimamizi. Wanawake wengi asilimia kubwa wanapita mitaani wanalalamika kwa kesi hii, na wanaume hatujali. Na wengine humu wake zenu wamo, msitoe nyuso mbaya bure. Wake zenu wengine humu wamo, wanalalamika kwa kesi hii ya maumivu, na hamujali, hamtaki kuwatibu. Mtasababisha wake zenu wakaziniwe na waganga waliokuwa hawana imani. Sababu nini? Unalazimisha lazimisha ukamaliza shida yako, basi sina shida yako inaisha. Au kwa sababu una mke mwingine, yeye hana interest, hajisikii chochote, maumivu makali, haelewi kwamba labda kuna ndoa katika dunia hii, haelewi. Wewe umekaa tu, una habari yote ile. Mtu anakuja na kulalamikia mpaka analia, lakini mumewe ni Sheikh Ansari Sunna. Twende tukasimamie jamani, haya majukumu ni ya kwetu. Wakati mwingine anasema hana umuhimu chochote bwana, anafaa anajifanya tu. Hata kama anajifanya, shughulika, msaidie. Hapa ndiyo mahali pa rehma, anasema Rasulullah, eh? Tumepita huko nyuma kwamba kwa wanawake hawa wake zetu ndiyo mahali pa fanya nini? Pa rehma. Wanalalamika sana, utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine tunasababisha wenyewe hawa wanawake watoke katika ndoa zao. Hatujali maumivu yao, hatujali shida zao. Shampakula basi, unaona tayari tu. Kwa hiyo hizi kesi zinakuwa zinatokea na wakati wote zinaweza kumtokea mwanamke wote, kwa sababu kesi hizi ama zinasababishwa na mishipa, tunaelewana eh? Au zinasababishwa na wadudu wadudu wale wa hapa na pale, katokea katokea katokea. Ni vitu vidogo tu, sio vitu vya kusumbua kiasi hicho, lakini kwa sababu sisi wenyewe tuna roho mbaya, basi vinakaa muda mrefu. Tunaelewana eh?
Fabata ghadhbana alaiha, akalala mwanamme yule akawa akiwa amekasirika kumkasirikia mkewe. Ai fanama wa huwa ghadhbanun alaiha, akalala yule mwanamme akiwa akamkasirikia mkewe. La'anatha almalaika, ulaaniwa na malaika. Ai istahaqqat la'natul malaikatin, inastahiki kulaaniwa na malaika mwanamke huyo. Aladhaba, malaika wa adhabu, warahma, na malaika wa rehma, wote wanamlani. Malaika wa rehema wanamlani yeye, hawamrehemu, na malaika wa adhabu wote wanamlani yeye. Hatta tusbiha, ay almar'atu au almalaika, hatta tusbiha, mpaka kutakapokucha. Ai almar'atu au almalaikatun, wakadhalika hata tumsia, huyu mwanamke ataendelea kulaaniwa na malaika vile vile, hata tumsia, mpaka kutakapokucha, na kutakapokucha tena kufika jioni tena. Wastamiru laana, na itaendelea laana hiyo alaiha, kwa mwanamke huyo, hata tazula almaasiya, mpaka yale maasi yaondoke. Libirujuiha, kwa kule kurudi kwake yule mwanamke, ila alfirashi, akaenda kwenye godoro, au bitaubatiha, au aende akamwombe samahani mumewe, atubie kwa Allah na mumewe amuombe samahani, na kwenye godoro arudi. Tunaelewana eh? Na hapa tuangalie vizuri, inawezekana leo kaitwa kakataa, si ndio eh? Kesho asubuhi akaja akaitwa tena akakubali, sawa. Hii ya usiku laana ile itaendelea kuwepo, pamoja na kwamba asubuhi kafanya nini? Kakubali. Laana ya usiku itaendelea kuwepo baada ya kukubali asubuhi, na ile ya usiku ailipe, sawa, kwa kumuomba samahani mumewe mpaka asamehewe. Hakusamehewa, ajue kwamba bado ana jukumu kubwa, anahitaji asamehewe na mumewe. Ayatuha almar'atun saliha, ewe mwanamke mwema, i'lami, tambua ya kwamba anna alwajiban, hakika ya wajibu, ala almar'ati, kwa mwanamke, an ta'lama, kujua, anna imtinaiha, hakika ya kule kujizuia kwake, min firashi zaujiha, asiende kwenye godoro la mumewe, lighairi udhurin shar'i, pasi na udhuru wa kisheria, min alkabairi, ni katika makosa makubwa. Lianna lahu haqa, kwa sababu huyu mwanamme anayo haki fil istimtai, katika kustarehe na mkewe. Lianna almalaikata, na kwa sababu ya malaika, tad'u ala ahli almaasiya, malaika wanaendelea kuwaombea, ala ahli almaasiya, tad'u ala, sawa eh? Neno daa lina maana ya kimbele na kinyume, lina maana ya dua nzuri na dua mbaya. Ukilikuta neno daa linakuwa lina maana mbili, moja katika hizo mbili. Sasa itategemea huku mbele imekaliwa na neno gani. Ikiwa imekuja neno daa halafu mbele ikaja ala, maana yake hiyo ni dua ya laana, sawa. Lakini ikija daa mbele ikaja lamu, daa li, hiyo inakuwa ni dua ya nini? Ya rahma. Ndio maana hapa anasema kwamba fa innal malaikatun tad'u ala ahli almaasiya, wanawaombea dua za laana wale watu wanaofanya maasi, maadamu fiha, madhali bado anaendelea kufanya lile kosa, bado huyu anaendelea kwenye kuwa katika laana za nani? Za Mwenyezi Mungu, wanalaaniwa na malaika mpaka atakapoacha. Kama yad'una li ahli taa, kama vile wanavyowaombea watu wenye kumtii Allah, maadamu fiha, madhali bado wanaendelea kumtii Allah. Wewe kila ukiendelea kumtii Allah, malaika wanakuombea, wanakuombea. Tunafahamiana eh? Hapa sisi toka tumeanza kuswali magharibi wanatuombea, na mpaka sasa hivi wanaendelea kutuombea, mpaka tukimaliza tukiswali sala Isha wanaendelea kutuombea. Wale watakaobahatika wakaswali witri japo rakaa moja wanaendelea kuwaombea. Wale watakaotoka wakaendelea kuleta istighfari huko na dhikri tofauti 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 wataendelea kuwaombea. Tunaelewana? Na wale watakaomaliza wakaona washamaliza wakaenda zao kwenye mambo yao ya ovyo ovyo tena, pale dua za malaika zinafanyaje? Zinakata mpaka urudi katika nini? Katika kheri tena. Sasa Hebu lichukue hili uliweke katika fikra yako kwamba mimi nikiendelea kufanya kheri, malaika midomo yao haifanyi nini? Haitulii, inaniombea. Ili niendelee kuombewa nisitoke. Na kheri ziko nyingi, ukimaliza kuswali hapa fadhkurullaha kathira, au sio? Fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadli llahi wadhkuru llaha kathira, ili zile kheri zisikatike, dua zile washughulishe malaika waendelee kukuombea. Tunafahamiana? Kwa hiyo usikatishe kheri. Kumdhikiri Allah sana ni kumtaja sana vile vile kweli sana sana, maana yake ni kila wakati. Ukiachana na zile dhikri za lazima, kwa sababu kuna dhikri za lazima, dhikri zile ambazo za tasarufi, sawa? Dhikri tasarufi zile ni dhikri za lazima. Ukitaka kula ukimaliza kula, ukitaka kuingia msikitini ukitoka, ukitaka kuingia chooni ukitoka, ukitaka kulala ukiamka, hizi ni tasarufi lazima. Ukiacha hizi usipatikane na nyingine za kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, ili iendelee kheri kubakia kwako. Sawa eh? Wa duaul malaika, na dua za malaika makubulun, za kubaliwa jamani, fi khairin au shari, ikiwa watakuombea jambo zuri au baya, dua zao zinakubaliwa. Sasa tulete sana istighfar kufuta zile dua za malaika. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khawafa dhalika, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihofisha sana juu swala hilo, amelihofisha sana. Wa alami, pia utambue, ayatuha almar'atu salia, ewe mwanamke, anna sabra ar-rajuli ala tarki aljimai, hakika ya ile subra ya mwanamme katika jambo la kuacha kufanya jimai, adhafu, ni dogo sana. Yani subra yake yeye ni ndogo, adhafu ni dhaifu kweli kweli, sio dhaifu, ni dhaifu kweli kweli. Subira ya mwanamme ni ndogo sana katika jambo hili, hana subra. Akisema anataka kufanya tendo la ndoa, ukizuia huku atafanya kwingine. Hivi ndivyo alivyo adhaf. Tulisema katika darasa iliyopita kwamba huo ubakaji unaosikia humo mitaani mwingi wao ni kwa sababu hizi, kwa sababu mwanamke analeta dharau na mwanamme ustahamilivu wake ni mdogo sana, ndivyo alivyo. Sasa ingekuwa wanafungua hawa wanawake jela miaka 30, wengine wakajirekebisha, asingebaka mtu. Na wao ndio wanastahili kufungwa. Mume kabaka, wewe mwanamke utaenda jela miaka 30. Kwa nini abake? Wangetulia, ungeondoka. Ukiingia ndani angekupeleka. Lakini sasa hivi basi hana hajali. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipelekewa mtu mmoja mfanyakazi kaiba kwa bosi wake. Akamwambia, huyu sio mwizi, mwizi ni wewe bosi, na siku kimleta tena kaiba hapa nitakukata mkono wewe, kwa sababu inaonekana humtendei haki, ndio maana kaiba. Mfanyakazi akitendewa haki basi haibi. Hebu mpe haki za ufanyakazi zinavyostahiki. Mfanyakazi ana haki zake kwa bosi, apewe nyumba, apewe mke, apewe mshahara mzuri, apewe usafiri. Ndio mfanyakazi alivyo. Sio mfanyakazi unambwaga tu, unamfanya kama mbwa uliyemwokota huko barabarani. Asije siku moja akavaa fulana nzuri nzuri, watakantizama kuanzia asubuhi mpaka jioni, kina ukimsema kashaanza kukuibia fulana ya shilingi 5,000. Asikuibie, atakuibia tu, wala hakuibii, achukua haki yake. Kwa hiyo ni dhaifu sana.
Min sabri almar'ati, kuliko subra ya mwanamke. Mwanamke ana subra pamoja na kwamba ana sehemu nyingi za matamanio, lakini Allah amempa subra kubwa sana, na ndiyo maana akifiliwa na mumewe mwanamke amepewa uwezo wa kukaa mpaka miezi 4. Kwa nini? Allah habahatishi, ni kwamba uwezo wa kukaa mpaka miezi 4 anao. Tunafahamiana eh? Na ndiyo maana hata sisi tukitoka tunatoka mwisho miezi 4 tunarudi nyumbani, kwa sababu tunajua hawa wenzetu huku nyumbani miezi 4 ishatimia tayari, hawezi tena huyu. Unarudi kwanza, alafu tena utakuja utatoka tena miezi 4 tena. Sawa? Sio wanatutukana tutukana tu, kazi yenu kutoka tu. Hapana, sheria inaruhusu. Ikishakuwa umetimiza masharti ya kutoka, nyumba iko umeiacha vizuri, basi nenda. Umekubaliana naye natoka hasa, basi sawa. Akikwambia usitoke, usitoke. Unasikia eh? Akikwambia usitoke, usifanye nini? Usitoke. Labda kuwe kuna vita vya risasi, vita vya upanga, hapa hakuna kukwambia usitoke, hapa utatoka tu. Lakini kwa kwenda fisabilillahi tu, kwenda kufanya dawa huko mitaani, aiye akikwambia usende, mimi siwezi, usende bwana. Wataenda wengine, kwani lazima wewe? Lengo si kufanya dawa tu, basi itafanywa tu, atatoka muda mwingine. Au na yeye mchukue, ambie twende. Wa anna tashwishat ala rajuli, na kwa hakika ya zile tashwish ala rajuli, kwa mwanamme, da'iyatun nikah, ndivyo vitu ambavyo vinapelekea yeye kuoa, kufanya lile tendo la ndoa. Walidhalika khassa shari'u, na kwa sababu hiyo ndio maana imehusisha moja kwa moja ile sheria ala musaadati rijali fi nikah, kuwasaidia wanaume katika jambo la kuoa, kwa sababu vishawishi kwake yeye vingi. Tunaelewana? Wewe mwanamke uko ndani, si ndio? Huoni chochote. Yeye anatoka huko barabarani, mjini, darajani, wapi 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 wapi, unajua anakutana na nini? Mazingira yetu ya leo ndo kama tunavyoyaona. Haya mazingira haya yanayotajwa ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu anayajua, na ya yetu sisi ya leo. Ikiwa hayo wakati huo yalikuwa yanatajwa hivi, haya ya sasa hivi inakuwaje? Ya sasa hivi yanatisha. Yaani unaweza ukajiuliza, kule kwetu tunaita mpole, eh? Huyu ni mpole au vipi? Nguo alizovaa mtu, tena anavotembea na anavojifanya yeye kama kwamba ndiyo amepatia, ndiyo kila kitu, maana dunia yote ni ya kwake, wewe ndo huna maana. Vile anavyojiona yeye, anatembea uchi. Hata usiwataje wazungu, hawa Waswahili, hawa Waswahili hali ni hiyo. Sasa akirudi akikwambia bi mkubwa sogea kwa huku, hamna kuleta bla bla. Walau ala dhahari katabi, sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata kama yuko juu ya mnyama, yuko juu ya mgongo wa mnyama, hapo hapo. Hata kama apika, hapo hapo. Funika kwanza, sogea. Vitaungua, acha, ondoa, nenda kwanza, au viache viungue, utafuta vingine baadaye. Nenda kwanza, au hapo hapo jikoni. Jiko nchumba, choo nchumba, chumba nchumba, dining room, nyumba yote vyumba. Wake wa maswahaba walikuwa wanatandika mpaka karibu na vyoo huko. Watu ambao wameelewa taratibu za ndoa. Mambo mengine hata ukiyasema wanaweza wakasema watu hata si kweli, eh?
Kwa sababu sisi hatuna zile taratibu, sisi hatuna dini. Dini iko mbali sana na sisi. Kwa hiyo huwezi kukubali baadhi ya vitu. Huwezi kukubali baadhi ya vitu. Sisi hatuna dini. Tofauti sisi na wao. Kwa hiyo mwanamme ni mtu dhaifu sana katika hili jambo, anahitaji kusaidiwa kwa haraka sana ili asije akaharibikiwa. Na ndiyo maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj. Sawa, fal yatazawwaj. Alba'ata, kwa kweli alba'ata manake ni uwezo wa tendo la ndoa, ndo ba'ata. Tena si tuwapeleka peleka tu, manake awe na kitanda, awe na godoro, awe na nini. Kitanda na godoro ndo nini? Ba'ata ni uwezo wa tendo la ndoa. Aliyekuwa na uwezo fal yatazawwaj, faun fauria, haraka sana au. Na katika mambo ambayo Mtume ameyapigia kelele sana yafanywe kwa haraka ni mwanamke akifikia baleghe aolewe, au mwanamme akifikia baleghe apewe mke haraka sana. Na ndiyo maana wazee wetu zamani, mtu akifikia baleghe atizamwa tu, mbona kashakuwa anza kukata ngilishi. Ngilishi mwaijua eh? Kule kwetu sisi wazee wetu walikuwa ita ngilishi. Mbona kashakuanza kukata ngilishi? Wewe fulani, njoo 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 njoo. Ukifika mbwaya, kavae koti na kanzu. Lile pale koti kana kanzu. Kule ukumbini kuna ami yako akusubiri, ana shida na wewe. Ukifika bwa mkono mbwa mkubwa kushaoa. Uji uliyemuoa la nini? Utaona na huko huko. Hata ukienda ukimfuna mbe, kumbe wewe mie. Na ndoa mpaka leo zipo. Hazipo. Mpaka leo zipo. Hao kina Sheali naona ndo wanaoa hivyo wote hao. Maana ndo wakubwa wetu kwa umri. Wameoa hivyo watu. Kwa sababu gani? Wanayajua haya. Zamani wazee wetu walikuwa wako kwenye utekelezaji zaidi wa dini kuliko kusema. Sisi leo kwa kusema hatuwezekani, lakini kwenye utekelezaji sifuri. Sifuri kabisa. Lifanywe haraka kwa sababu haya mambo yana hatari zake. Waruya an Salmani al-Farisi annahu qala, ansema dakhalat Fatima radhiyallahu anha. Salman al-Farisi anasema kwamba aliingia Fatma ala Rasulillah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, falamma nadharat ilaihi, Fatma alipomtazama Mtume, damaat ainaha, yalitiririka machozi ya Fatma, macho ya Fatma yalitoa machozi. Damaat, yalitoa machozi, ainaha, macho ya Fatma, wataghayyara launuha, na rangi yake ikabadilika ikawa nyekundu. Fakala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema, malaki yabnati, una nini mwanangu? Na hapa ujifunze rahma, sawa eh? Ujifunze rahma kwa watoto wako. Kaja mtoto ana mashtaka mingi kwa babake. Wakati mwingine anakuja akakaa akakutizama tu hivi. Unatakiwa ujue huyu ana nini. Utakapomuuliza akaweza kukujibu, maana yake ni kwamba unamfundisha akifikwa na jambo afanyeje, aje akwambie. Hizi ni rahma. Tunafahamiana eh? Ehe. Sio tena kaja kakapo, unafanya huyu atakifanywa nini huko nje haji tena kukwambia. Sawa? Maana wewe unataka uonekane ndio mkali kwa kulea, hushikiki, nitakupiga bao moja tu. Wakati wa kupiga bao upo, lakini si kila wakati kwa unapiga bao. Hizi ni rahma kwa mtoto, lakini pia ni rahma kwa mke. Umemwona amekaa ovyo ovyo, lazima umuulize, vipi, unaumwa? Una tatizo gani? Uko kwa lugha ya leo unamwambia utakiwa uko poa.
Akasema niko poa. Kama yuko poa, kama hayuko poa kwambia siko poa. Poa mnajua eh? Maana nyinyi washamba washamba, pengine hamjui hata poa. Akamwambia kwamba malaki yabnati. Qalat, akasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, kana baini wa baina Ali albariha, kana ilikuwa baini kati yangu mimi wa baina Ali na Ali albariha, jana usiku, mizahun, tulikuwa tukitaniana taniana, yeye anasema hivi, mimi anasema hivi. Jamani, kutaniana kupo katika ndoa eh? Watu watakiwa wataniane, wafukuzane, wapigane kidogo, watafunane. Ndo rahma, mawaddatan wa rahma. Rahma ndo hizo, sawa. Mawaddatan ni kule kumpenda vizuri ndani ya nafsi yako, wa rahmatan, rahmatan ni kucancel. Mwanaume huwa ni kansela, amcancel mkewe kutoka kwenye hali moja kumpeleka kwenye hali nyingine. Mnajua maana ya kansela? Kansela ni daktari aliyesomea saikolojia. Na wewe kama ni mwanaume unataka kuoa, lazima usomee saikolojia uweze kujua huyu mwanamke hapa hayupo sawa. Sasa ufanye counseling kutoka hali moja kumpeleka sehemu nyingine. Sio tena unamuona kabadilika badilika, tizama tayari lishaanza, maana hili haya, hapo umeharibu kila kitu. Hapo baada ya yale aliyokuwa nayo ushafanyaje? Ushaongeza tena, ushamfunika, huna mtu tena. Wewe ni kansela na yeye pia ni kansela, sawa? Sio kansela yule wa Angele Makale sijui nani, sio yule. Akamwambia kwamba tulikuwa tuna mizaha kidogo, wanasha minal kalami, na ikaja ikapatikana maneno kidogo kutoka kwangu mimi, an ghadhiba Ali, haya maneno kidogo yakamkera Ali. Haya yanatokea kwenye kubishana bishana kidogo, kusukumana sukumana kidogo, mmoja akafanya nini? Akakasirika. Na changamoto katika ndoa jamani, ndio starehe yenyewe, tukubali hivyo, sawa? Ile kununiana nuniana kwenye ndoa ndio starehe yenyewe, ndio starehe yenyewe ile. Bila kununiana nuniana, basi ndoa haina starehe. Lazima muwe mnanuniana nuniana japo kidogo. Ukiwa huna hata hujanunishwa pengine mwezi mzima, nuna nuna tu bure bure. Maana ukinuna ndo nataka kujua huyu mtu ananipenda kweli, atanibembeleza, ataniuliza. Tunafahamiana? Kwa hiyo kule kubishana bishana, kutaniana taniana, kusukumana kidogo, Fatuma kuna maneno yakamtoka Ali akamkasirisha. Wanasha min kalami ma, pakapatikana maneno an ghadhiba Aliyu, yakamkasirisha Ali, bikalimatin, kwa neno kharajat min fiyya, lilitoka kwenye mdomo wangu mimi, lile neno likamkera. Falamma raaitu anna aliya kad ghadhiba, baada ya kumwona kashakasirika. Sasa tulikuwa tutaniana tunacheka cheka, mara kakasirika. Baada ya kumwona tukakasirika, nadimtu, nikajuta, nikajuta kulisema lile neno. Sawa. Sasa na sisi ndo tunafundishwa kama mnataniana taniana, mara unamuona kashabadilika, ama mwanamke au mwanamme, basi muombe samahani kwa haraka, aili basi usilichukulie, limenitoka tu, hata si kweli. Basi utajua tu kwamba hili ndo limemkera. Sio tena umemuona kakasirika ukajua kwamba hili ndo limemkasirisha, ukaendelea tena kulitaja lile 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 kusudi afe. Maana yake ndo maana yake, si ndio eh? Haya, kufa basi. Kwa sababu sisi tuna roho mbaya. Nadimtu, nikajuta, wa amamtu na waghamamtu, nikahuzunika katika nafsi yangu, kwa nini nimelisema hili neno? Basi ukianza kufanya hivi, yeye aliyekasirika basi Ataanza kurudi kidogo taratibu. Muombe samahani, nenda kamchukulie maji, mpe kidogo, hebu kunywa maji, hasira zitatoka zote hizo. Nilisema siku moja hapa kwamba mwanamme hasira zake zinatoka vipi, si ndio eh? Na mwanamke hasira zake zinatoka vipi, sirudi. Kwa hiyo ampe maji atoe zile hasira vizuri tu, sawa eh? Fakultu lahu, nikamwambia ya habibi, kipenzi changu, sisi tushai kuitwa hivyo ya habibi, shai kuitwa habibi au itwa dude? Huyu waitwa huyu, yupo huyu, au sio? Ya habibi irdhi anni, nisamehe, sijakusudia hilo. Wataftu haulahu, nimezunguruka pembeni kwake, mara nimemkalia mbele, mara nimemkalia nyuma, mara namwegemezea kichwa, mara namlalia mapajani, mara namkalia huku, mara nimefanya hivyo ithnatai wa sabiina mara, mara 72 nayafanya hayo. Hey. Sisi ukibahatika ni mara moja kuomba samani au mbili. Ah, mcha Mungu tatu. Hujasamehe hapo au utakoma. Nisamehe basi. Na hiyo samahani yenyewe. Nisamehe basi. Kama ndo nishakukera basi samahani haya. Samahani haya. Ah, kama unisamehe basi, akishanisamehe baba yangu tu. Maana yeye anaona yeye kusamehewa na baba yake ndio kitu kikubwa kuliko mume. Akishanisamehe baba yangu basi usinishughulishe bwana, huyo anaenda kulala. We mwanamke wa motoni, baba yako ndo nini? Baba yako ndo nini? Eti baba yako sasa hivi hana samahani tena kwako wewe, wala hana msamaha tena kwako wewe. Sasa hivi msamaha upo kwa mumeo. Ati akishanisamehe baba yangu basi. Kwa nini babangu na mamangu wao wanachukulia kwamba mpaka kwenye ndoa mtu bado yuko kwenye dhima ya baba yake na mama yake? Kwenye ndoa huko tena kwenye dhima ya baba yako na mama yako. Mtu wa kwanza kwa mwanamke kwake yeye ni mumewe, mtu wa kwanza, kisha mama yake, kisha baba yake na watakaofuatia chini. Kwa mwanamme mtu wa kwanza kwake yeye ni mama yake. Sawa. Wewe mwanamme uliooa, mtu wa kwanza katika maisha yako ni mama yako aliyokuzaa, kisha ndiyo mkeo. Lakini yeye mtu wa kwanza ni mumewe. Kwa hiyo asije akafikiria kwamba kwa kuwa babangu atanisamehe ndio yatakuwa yameisha haya. Babako hawezi kukusamehe kwenye makosa haya. Tunaelewana eh? Anasema nimemzungukia mara 72 hatta radhiya anni, mpaka akaniridhia. Wa dhahika fi wajhi, akacheka mbele ya uso wangu. Akicheka manake nayo fanya vitu kufanya unaomba msamaha au kunafanya fanya vitu kwa kidogo mpaka anafurahi, basi samahani yako itakuwa kubaliwa. Maridha, pamoja na kuridhika kwake. Wa ana khaifatun, lakini mie naogopa min rabbi, kwa Mola wangu. Je, sijui nishasamehewa? Topiki yetu ni kujitahidi kumtii mume na kumheshimu mpaka kwenye mambo ambayo yale yanayoonekana sio makubwa sana. Tunaelewana? Ndio tunayosoma hapa. Hapa hapajazungumzwa labda mambo makubwa, ni kuwa mnataniana, huyu limemtoka neno akakasirika. Tupo eh? Ni yeye tunayosoma hapa. Mie naogopa. Faqala laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, yabnati, mwanangu, walladhi ba'athani bilhaqi nabiyya, na kuwapia na yule aliyenipeleka kwa haki kama mtume mimi, innaki, na kuwapia hakika yako wewe, lau mutu qabla an tardhiya aliya, Laiti ungelikufa jana usiku kabla Ali haja kuridhia wewe, lam usalli alaik, nisingekuswalia. Ungekufa ukazikwa, swala yangu usingeipata, kwa maana nisingekuombea dua mimi wewe. Kwa wenzetu hili ni kubwa sana kukosa dua ya Mtume. Sawa? Ehe, ni kubwa sana. Na hili linakwenda kwa daraja. Kiacha Mtume kuna masahaba wale makhalifa, yule kiongozi, sawa Kiongozi ana dua maalumu kwa raia wake. Sawa? Kiongozi ana dua maalumu kwa raia wake. Ukikosa dua ya kiongozi wako, maana yake umelaaniwa. Sawa? We unaonaje kama una shughuli yako hapa unataka kuifanya, kisha ukamwalika bwana mkubwa akaja, unajisikiaje? Unajisikia fahari kubwa, au sio? Tavaa koti zuri lile na joho, na siku hiyo kuswalisha humpi mtu. Si tunaona humo makamo hao wakenda misikitini, tunaona Mashehe wanaanza dawa toka saa 5. Na wengine hawana uwezo wa kufanya hutuba, wangekuwa wanaweza kufanya hutuba wangefanya wenyewe. Kuna makamo wanakuja ili ikitoka bahasha pale ifikie kwa nani? Imamu ni nani? Imamu, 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 au sio? Tunaona misikitini humo. Yaonekana wakati wa kutolewa tu, haionekani tena ile karatasi kuwa tupo wapi pia, maana haitumiki ile karatasi. Asema nsinge kuswalia. Na hivi pia maimamu jamani, Maimamu wale imamu ambaye wenyewe mmemchagua na mnajua huyu anakuwa na dua maalumu kwa maamuma wake. Tunaelewana? Ikiwa kweli imamu ana nia safi na maamuma ana nia safi, basi kuna dua maalumu ya imamu kwa maamuma wake, hiyo hairudi. Na nilisema hapa kwenye darasa moja, wakati mwingine maamuma huwa wanajitafutia matatizo makusudi kwa kuto kwenda kuomba ushauri kwa maimamu zao. Mtu wa mwanzo ukifikwa na tatizo, imamu wako nenda kamtake ushauri, dua yake kwako huwa hairudi. Lakini unamwacha, unakwenda kuzurura huko na kuhangaika huko, unahangaika we mpaka unachoka, hamna kinachokuwa, kwa sababu hujafuata taratibu. Ana dua maalum kiongozi wako. Wewe unaweza ukasema ukamwona, basi yule mimi ataniombea nini, atanishauri nini? Nenda tu, nenda tu. Ile kitendo cha kwenda tu. Masahaba walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Mtume wakawa wanakwenda kwa Abubakari, walipoondoka Abubakari wakawa wanakwenda kwa Umari. Ndivyo maisha yalivyo, ndio taratibu. Kwa hiyo ana dua maalum, akiwa hukupata dua yake, basi manake umekosa baraka. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia, yabnati, mwanangu, ama alimti, kwani wewe hujui, anna ridha zauji, kwamba radhi za mume huwa ridha Allah, ndio radhi za mke, hujui radhi za Allah, hujui wewe? Yabnati, e mwanangu, ama alimti, kwani wewe hujui, anna ridha zauji, hakika radhi za mume huwa ridha Allah, ndio radhi za Allah, hili hulijui? Wa ghadhabu zauji huwa ghadhabu Allah, na ghadhabu za mume ndio ghadhabu za Allah, hili hulijui? Ukiwa hulijui unatakiwa kulijua. Ukishakulijua unatakiwa kuhakikisha kwamba mume hakasiriki kwa vyovyote itakavyokuwa. Akikasirika hapo hapo unamrudisha katika furaha. Tupo eh? Nafikiria kwamba hapo panatosha. Tutakuja kuondokea hiyo topic nyingine. Nimeweka nasema khairu dunya almar'atu saliha, dunia bora, ili uone umefanikiwa duniani vizuri, pate mwanamke alokuwa mwema. Kuna mtu hajafahamu?
Lakini hapo kwenye
Sarfa ina maana nyingi, sawa eh? Ina maana nyingi. Hata ukinyanyuka ukaenda chooni, kitoka ukaenda ukapaka udhu, ukatoka ukaenda ukaswali, hizo zote zinaitwa nini? Tasrif, asarufati, sawa eh? Lakini kwa ufupi ni kitu chochote atakachokifanya, yani sarfa yoyote atakayoifanya, sawa, haikubaliwi.
Ndio maana
Na hiyo ndio hivyo hivyo.
sawa.
Kwa Kiswahili labda tutumie neno gani linafanana na hapo? Nani atatupa neno moja la Kiswahili linafanana na hapo? Yeye limenitoka silijui. Yaani msemo wa Kiswahili unaofanana na hapo, labda kwamba mtu unakusudia kumwambia upati chochote, maana yake unamwambia vipi kwa mfano kama huo?
Labda hugusi kitu labda au hupati kitu.
Bado maneno mawili na ihsan. Yaani nataka maneno mawili ambayo yatakuwa na maana ya kuwa mtu hapati chochote, yamefanana, hupati, hunusi hichi wala hichi, maana yake Hayo yote ndiyo, lakini mimi nilikuwa nataka maneno mawili. Mimi nayajua lakini nimeyasahau, yanakuja yanarudi, labda yanakula hayo maneno. Kule kwa anasema mtu ukitaka kumtaja ukiona haji jina lake huwa anakula. Basi tutakuja kuambiana tukikumbuka inshallah. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. La ilaha illa anta alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma hajatuna ilayka kathir, anta alimun biha basir, faqad anna ya nasir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sirif anna su'a bima shi'ta kayfa shi'ta, innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir, fanaka rabbukal masir, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya man yutafi an khalqihi wa la yaktafi min khalqihi, ya ahada man la dala anqata raja illa minka wa khabat al-amala illa fik, wa saddat turka illa ilayk, ya ghiyath al-mustaghithin, aghithna wa farij anna min al-hamm wal huzn wal ghamm wal karb al-azim, aghithna wa farij anna kuna wa akrimna birzuqna bighayri hisab, aghithna wa farij anna wa akrimna bil ilmi wa taqwa wal amwal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa alaykum.